Kuna Chino na ni miongoni mwa wasanii ambao wamehudhuria hapa na naona umefika na kikosi chako. Kwanza hongera sana maana si kawaida.
Cha kwanza bwana, kikosi changu umemjumuisha labda. Umemjumuisha labda Salui.
Louis nilikuwa sijamuona Louis. Ni aje?
Sure mwanangu.
Naona mmeamua kuja kumsupport mwana bana.
Of course. Niambie mwanangu.
Umezunguka studio nyingi na mimi najua ni wa kimataifa sasa hivi. Unaonaje Pluto ilivyokaa? Pluto mpya hii. Sio kawaida Mbezi, si unajua?
Mimi binafsi naweza nikasema kitu kimoja, unajua. Mwanzo tulikuwa tuna kitu kinaitwa skeleton. Unajua kabla watu wote unaoona hapa ilikuwa mimi na Zombie Skeleton kwenye ki studio fulani kibanda. Unajua nje mabati nini. East Africa kulikuwa kuna studio moja inaitwa Ogopa, Ogopa Studios ambayo ilikuwa Kenya, Nairobi. So Zombie ndio producer wa kwanza tangu Tanzania iumbwe kuwa na kitu kama hicho, Studio 1 na Studio B. So kitu naweza kusema yani binafsi sina maneno mengi ya kusema, unajua. Ukiangalia ni young kama sisi ambao ni below 30, imeshanipata, so kitu kidogo. Ni producer unajua, sio msanii, huyo ni producer. So kitu kidogo bro. Ukicalculate a net worth ya kila kitu kuanzia vyumba vyote na studio nini na nini na nini na vifaa na maintenance, watu wanaofanya kazi, unajua kuna watu hapa wanapata ajira na vitu kama hivyo. So sio kitu kidogo. So tusiangalie kwa jicho fulani tu kwamba hii ni studio tu, tuangalie kwa jicho jingine kwamba ni investment ambayo imefanyika ni kubwa, ambayo imefanyika na kijana mdogo wa umri wetu. So yeah.
Okay, asante. Huyo ni official Louis, msanii wa mapiano na anafanya vizuri sana na ana hits kadhaa ambazo alizitoa nyuma hapa na zikafanya vizuri. Na pia tuko na Isaya Chino wana man, mzee baba.
Wale.
Baba baba.
Cha kwanza mimi nimjue kitu kimoja. Nyinyi wenyewe mmetembea mpaka mmechoka. The way ambavyo ile studio limeona. Nyinyi wenyewe mmetembea mpaka mmechoka. Kwa sababu yani unaenda huku unarudi huku na kati unaingia huku na kata huku na ugucha kona unafanya hivyo ni hatari. Kwa hiyo hichi kitu hakijawahi kutokea in short. Yaani huo ndio uhalisia. Au sio? Uhalisia wa kitu kama hicho hakijawahi kutokea na ni kitu kikubwa, ni noma. Au sio? Ni noma sana sana. Au sio bwana? Mimi binafsi niko happy kwa sababu mimi ni mmoja wapo ambaye nimepata msaada pia kutoka kwa my brother Zombie. Au sio bwana? Ukizungumzia Gibela, japokuwa watu walikuwa hawajui, unaona kwenye masupu wametuona kwenye mayesa nikiwa na mtoto mbadi, lakini kuna mtu ambaye alinitoa mpaka akanifanya hata bosi wangu aweze kufanyaje kuamini kwenye upande wengine ambapo ndo Gibela, au sio bwana? Ukitoa Gibela tulianza nyimbo nyingine nyuma. Gibela ilikuwa project ya pili kuifanya mimi na my brother Louis na my brother nani ya Zombie. Na ukizungumzia Gibela ni hit song ambayo mpaka sasa hivi mpaka dakika hii ikipigwa popote bado inaamsha. Ni ya mapiano ya kwanza ambayo imekaa muda mrefu. Usio bwana. Brother Louis mwenyewe alikubali kwa hata mapopo yenyewe imepitwa na Gibela kwa sababu
Okay, Chino, S2kizzy katika exclusive alituambia kwamba hapa kuna studio tatu, kuna studio A, B na C. Labda katika hizo tatu wewe unaweza ukawa unatumia ipi? Kwa sababu ametuambia yeye mwenyewe anaweza kaamua labda moja iwe ya mapiano tu, ingine ya muziki wa hip hop na vitu kama hivyo. Wewe ungechagua ipi? Kwa sababu hili ni gorofa na ni kasri kama unavyoona.
Mimi mtu wa mapiano, kwa hiyo lazima nitaenda kwenye mapiano ambayo ni A. Mimi nitakuja A. Kabisa, lakini all in all studio zote ziko sawa na zote zinatoa hit. It means zote ni Pluto mzee. Kwa ukishajua Pluto jue hit song kuondoka nayo ni rahisi. Yeah.